Hujambo na karibu kwenye muktadha wa taarifa. Hapa ndipo unapata habari zilizo za maana kwa usahihi. Hii ni taswira ya siku ndani ya runinga ya Al Shifaa. Mimi ni Diana Faith Isabella na haya ndiyo yaliyogonga vichwa vya habari siku ya leo Jumatano tarehe 18 mwaka 2025. Tukianza na habari iliyogonga vichwa mjini Mombasa ni kuwa wanaharakati wanne waliokamatwa mjini Mombasa wakati wa maandamano wameweza kuachiliwa bila dhamana yoyote. Wanne hao walijiunga na vijana Gen Z ambao waliandaa maandamano ya kutaka haki kwa mwalimu Albert Ojwang, huku akishinikiza naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kuweza kujiuzulu. Wanaharakati hao ni kati ya Francis Auma kutoka Muhuri, Walid Sketi wa Haki Afrika, Batuli Swale na Mugambi Gishungo. Mashirika ya haki kaunti ya Mombasa yamekashifu vikali kukamatwa kwa wanne hao wakisema ni kukandamiza haki za kikatiba na za uhuru wa kujieleza. Na mtazamaji, tukisalia kwenye maandamano ni kuwa mwenyekiti wa Pwani Patriotic Religious Leader Sheikh Abu Katada amekashifu vikali kitendo cha afisa wa polisi kumfyatulia risasi muuza barakoa jijini Nairobi hapo jana katika maandamano. Hata hivyo, Abu Katada ameweza kuitaka serikali kumchukulia hatua afisa huyo. Vilevile amewaomba vijana kuwa watulivu na kujiepusha na maandamano na kupeana nafasi kwa vitengo husika kufanya kazi yake.
Na kijana aliyokuwa katika maandamano siku ya jana alionekana dhahir akipigwa risasi na afisa wa polisi. Jambo kama hili tunakemea na tumesikitishwa mno, na huyu afisa achukuliwe hatua. Hatungependa kuona nchi yetu inaelekea mwelekeo huo. Na pia tungependa kutoa nasaha zetu kuhusu haya maandamano ambayo kwamba tunayashuhudia kwa jina la Justice for Ojwang. Maandamano siyo lengo. Maandamano ni chombo cha sauti ya mwenye kudai haki yake iwe ni yenye kusikika, lakini lengo ni justice kupatikana, haki kupatikana. Na justice haipatikani barabarani, justice inapatikana mahakamani. Na bila shaka kesi ya Ojwang haiko barabarani, iko mahakamani.
Na mtazamaji, tukisalia katika ukanda wa Pwani lakini tuelekee katika kaunti ya Taita Taveta, ni kuwa viongozi wa kidini katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kutoa wito kwa wanasiasa kupunguza cheche za siasa, wakidai wakati huu ni wa kufanya maendeleo na kutimiza ahadi zao. Wakizungumza huko Voi, viongozi hao wameweka wazi kuwa kampeni za kisiasa hazifai kwa sasa na kutaka muungano wa kisiasa kusitisha siasa hizo za mapema.
Tunaomba wanasiasa wasitishe, maana zitaathiri maendeleo ya nchi na uchumi wetu utazorota. Wangojee wakati wa kampeni ukifika, kila mtu ako na haki ya kukampeni na Wakenya watakuwa na haki ya kuchagua wale wanataka wawe viongozi wao.
Matamshi yanayotolewa na viongozi wetu wa kisiasa si matamshi mazuri, mengine yanachochea uhasama, na bila shaka utakuta kwamba hata baadhi ya mauaji yanayoendelea katika taifa letu la Kenya huenda yanachochewa na matamshi ambayo yanayoendelea.
Na mtazamaji, tuelekee michezoni ambapo shirikisho la soka nchini FKF limewasilisha pendekezo tata kwa jopo la wataalamu linaloangazia mabadiliko ya sheria ya michezo, likitaka muda wa uongozi wa maafisa waliochaguliwa kuongezwa kutoka mihula miwili hadi mitatu. Kwa sasa, sheria ya michezo ya mwaka 2013 inaruhusu viongozi wa mashirika ya michezo kuhudumu kwa muhula miwili tu ya miaka minne minne. Hii ina maana ya miaka 8 pekee kwa kiongozi mmoja. Msajili wa michezo Rose Wasike tayari ameonya kwamba yeyote atakayekiuka sheria hiyo kwa kuwania muhula wa tatu atahesabiwa kuwa hafai na uchunguzi huo unaweza kutangazwa batili. Baadhi ya vilabu vikuu vya soka nchini Mashirikisho ya michezo mingine pamoja na wanachama wa FKF pia wanapinga vikali wazo hilo, wakisisitiza kuwa sheria za nchi lazima ziheshimiwe. Na mtazamaji, tukisalia kwenye michezo lakini tuelekee ughaibuni, ni kuwa bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Uingereza Liverpool ataanza kampeni yake ya kutetea taji hilo msimu wa mwaka 2025 mwaka 2026 kwa kuikaribisha Bournemouth katika dimba la Anfield siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi Agosti mwaka huu. Kocha Arne Slot atakuwa na nafasi ya kuongoza kikosi chake katika mechi ya kwanza kabisa ya msimu mpya na kutaka pointi 3 za mwanzo mbele ya mashabiki wa nyumbani. Baada ya mchezo huo wa ufunguzi, Liverpool anakabiliwa na vipimo vigumu, akianza na safari ya kuelekea St James Park kumenyana na Newcastle United, kisha kurudi Anfield kwa pambano kali dhidi ya Arsenal. Katika mchezo mwingine wa kuvutia kwenye ufunguzi wa msimu, Arsenal wataelekea Old Trafford kuivaa Manchester United katika mechi kubwa inayotarajiwa kuvutia mashabiki wengi ndani na nje ya uwanja. Msimu mpya wa Premier League unatarajiwa kuanza kwa kishindo, huku timu ikisaka mwanzo mzuri kuelekea mbio za ubingwa. Na mtazamaji, tuelekee katika habari za kimataifa ambapo makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amesema chama hicho kinatilia shaka uamuzi wa Mahakama Kuu uliowazuia baadhi ya viongozi wake kujihusisha na siasa na kutumia mali za chama, na hivyo wanapanga kukata rufaa. Heche amesema Chadema itaendelea kuheshimu maamuzi ya mahakama, lakini pia itaelekeza wanachama wake kuendelea na shughuli za kijamii kama vile upandaji miti, ibada na mikusanyiko ya kuadia na mikusanyiko ya kawaida bila kukiuka amri hiyo. Aidha, amesisitiza kuwa kauli mbiu ya chama bila mabadiliko hakuna uchaguzi bado ipo pale pale, na amewahimiza wanachama kuendelea kuvaa fulana zenye ujumbe huo. Awali, mkutano wa Chadema na waandishi wa habari uliopangwa kufanyika jijini Dar es Salaam ulizuiwa na jeshi la polisi kwa madai kuwa haukuwa halali. Na mtazamaji, nimeweka nukta ya mwisho katika taarifa za leo, lakini habari zinaendelea kila sekunde kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa hamasisho zaidi. Kutoka kwangu Diana Faith Isabella na wasaidizi wangu ikiwa ni Benedict na Mary, tunakutakia usiku mwema wenye utulivu.